Eh.
Kinega mwanangu.
Faza.
Mwanangu. Nini unafanya hapo?
Nakula.
Alafu mwanangu nishakwambia hiyo miogo hiyo. Miogo mwenzake nguruwe mwanangu.
Ah. Wala shaanza kuleta dharau, alafu tunatukanana.
Alafu una hizo karanga zako. Hizo karanga hizo. Karanga hizo. Hizo karanga mwenzake kanga mwanangu. Si unanielewa mwanangu? Alafu unakunywa na energy. Alafu wewe umekaa tu hapa nyumbani ufanye kazi yote, kutwa kuamka kwenda kurudi.
Faza. Uliniambia ndani unachelewa kurudi, usumbufu sijui ya nini, ukanipa chumba cha nje. Ili nisikusumbue umenipa chumba cha nje. Sasa mimi kurudi kwangu saa 8, saa 9, siku nyingine narudi saa 11 alfajiri. Nisikugongee milango ndio maana ukanipa chumba cha nje.
Aya, kwa hiyo sasa unakula karanga na miogo. Kwa hiyo tenki likijaa unapasulia wapi kwa kichupa chako? Iko kichupa unapasulia wapi Kinega mwanangu?
Pale baba wewe tukaongea hapa, mwisho wa siku naonekana mimi tena naanza kudharau mzee. Mimi naonekana sina maana.
Ah, mbona upigi hodi?
Katika hapa nani muhusika? Katika hapa nani muhusika? Nani muhusika? Huyu. Wewe huyu kwa huyu wewe ndugu yangu umedata nini kwa huyu jamaa?
Hizo dharau. Hizo dharau mzee.
Na hasira. Na miasira hapa, na miasira kama yote. Kwa taarifa yako, siwezi.
Kunya pombe.
Kwa taarifa yako. Sisi katika ukoo wetu hatutiwagi mimba ovyo ovyo.
Unasema?
Katika ukoo wetu hatutiwagi mimba ovyo ovyo.
Kwanza.
Kwa hiyo nao umetoa mimba au?
Na hasira. Nina hasira.
Kwanza hizi karanga na miogo ninalokula hii ndio faida yake. Kwa tumezalisha kwanza.
Unajisifia? Mimi na huyu ni mapacha. Mimi na huyu ni mapacha. Tatizo akilipata huyu na mimi linanipata. Kwa hiyo inani
Kwa hiyo unaona mimba?
penda kula.
Ah, tupe.
Tumehamia hapa hapa babu, atuondoke.
Kama hivi mwanangu basi kama wewe kwa hiyo utaolewa na mwanangu, si ndio?
Imeisha hiyo basi.
Imeisha hiyo.
Nani? Niambie, ni nani kati ya hawa? Maanake hivi nini? Ni huyu mwanangu. Hata huyu
Kwa maana hiyo una mimba mbili.
ana mimba mbili. Na ipi tena? Ah. Mungu.
Yaani mwanangu wewe. Mbona unanipa matatizo mwanangu?
Amekuzalilisha.
Kwa mwili gani kwanza? Taratibu.
Haya, naomba uniambie kama ulivyoniambia. Katika hao wanaume watatu uliowakuta, nani mhusika hiyo mimba?
Baba, maliza.
Nakuuliza we mkaa pale mpumbavu mmoja.
Tulia.
Tulia kama moja, tulia.
Nakuuliza nani mwenye mzigo? Si useme bwana. Maneno si ndio? Nakuuliza kwa nini huyu mpumbavu? Kitu. Kitu. Wewe mwenye mashavu kama
Mtu mwenyewe anakuwa shako ukimwangalia.
Sikiliza. Mimi nakuuliza hivi, mbona mnakuja hapa kama mnakuja kushtaki hivi? Kuna tatizo gani jamani?
Tatizo ulijui au ulioni?
Kwani wewe nani kwanza unauliza uliza maswali?
Kwanza, maliza.
Watu tunaumia, sisi tunaumia.
Wewe kijana.
Mimi binti yangu ananiuma vibaya mno.
Dada hujaumia. Umepaka na wanja.
Wacha sio sababu za msingi.
Na mimi nimeumia.
Kwa nini amekutia mimba?
Wamenizalilisha hawa.
Mwenyezi Mungu.
Kaa hapo.
Wamenizalilisha. Nimefezeka.
Alokutia mimba nani hapo?
Mwenyezi Mungu. Hiyo tena ya nani?
Chapu au wewe? Wewe unamtia mimba mdogo wangu. Huyo. Nani sema sasa? Yaani hichi kijamaa ndo kimemtia mimba?
Baba,
Wewe.
mwanangu.
Wewe ndo unamtia mimba mdogo wangu.
Mwanangu sonde mwanangu. Baba sikiliza.
Kaa chini.
Kaa chini.
Ah, wewe kaa chini. Mwanangu, huo msumeno baba.
Msumeno na ujua kazi yake mwanangu. Msumeno baba akalia. Kalia kochi. Kochi. Kochi.
Huyu baba naye vipi?
Mama. Mama. Baba utaua.
Hapa hamna kitu.
Kwani nani?
Baba utaua.
Huyu ni baba wa kijana.
Ah.
Baba wa mhusika.
Ah. Mimi nasema kitu kimoja, naomba msikize kitu kimoja. Huyu si mtoto wangu?
Kwa hiyo
Huyu si mtoto wangu?
Ndio.
Kataki sana kula miogo. Yaani yeye akiamka asubuhi kutwa nzima anakula miogo, anakula miogo tu.
Watizame. Akili zao moja.
Anakula na karanga. Mtoto. Karanga hizi mbichi. Unajua? Anasusia na energy.
Toka hapo
We baba ujue we mtu mzima eh?
Ah, mimi ni mtu mzima najijua. Lakini mtoto mambo yake sio mazuri.
Umeona eh? Anachanganya vitu hivi
vitatu.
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 Eh.
Sawa? Yaani hapo ina maana anasababisha mmomonyoko wa maadili.
Mmomonyoko wa maadili. Wa maadili.
Ndio mimi naafiki hilo.
Ndio.
Kaka, damu ya energy.
Hi?
Utatoa mimba unamu ya nini ya nini?
Yaani dadangu nimeamini kule shobodemu.
Ah.
Baba yako wewe.
Mimi nasema ngoja sasa mimi nasema kitu kimoja. Baba huyu mwanao, wewe mdogo wako. Na niseme kitu kimoja.
Sina namna familia.
Mimi si nimekula miogo. Na mwanangu sana kula miogo. Kala miogo ndo kapiga wote, kavunjia kichupa wote.
Kwa hiyo unaona sifa, si ndio?
Nyinyi wakina mama nyinyi bakini na mimi.
Ili
Tule miogo mimi na nyinyi na karanga.
kama we mzee wewe.
Na mimi nimeafiki.
Eh?
Tena jishikilie.
Ha? Baba shika na funguo.
Sasa mimi nasema hivi,
Aha.
Na funguo.
huyu mimi naondoka naye.
Wewe utupe.
Huyu mchukueni.
Wewe.
Wewe nenda mwanangu.
Baba mimi naondoka ujue.
Mimi nabaki na kina mama hawa.
Baba kwanza.
We, nani abaki na wewe?
Ehe. Bye.
Nani abaki na wewe?
Kwanza angalia jisikie na kunitetea. Mzee nitetee basi.
Wakununulia miogo.
Eh?
Wakina mama bakini.
Mzee.
Nani abaki na wewe?
Tule miogo jamani.
Na iko kitanda chako.
Na hiyo mimba yako?
Ah, jamani mimi.
Wewe.
Zame kwanza.
Wewe.
Au nikuache hapo hapo.
Hebu nenda huko.
Ubaki wewe.
Mama jamani, wakina mama njoeni.
Kwenda zako huko.
Basi baba baki. Eh? We baba, tuko wawili tu hapa.
Umenitulia mimba dadangu.
Eh.
Umenitulia mimba dadangu. Wewe nakuja kula hapa, mchana nakula hapa, na usiku nakula hapa, na usingizi ukinibana nalala hapa hapa.